Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu na hizi durusu durusu za Sambaza Ufahamu Online TV. Sambaza Ufahamu pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na Pinterest kwa jina la Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV. Baada ya mapumziko mafupi tutakuwa hapa tukidurusu durusu tukiangazia akili kubwa kuhusiana na utunzi wa vitabu. Nguvu ya maarifa ni kitabu. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi. Hizi ni durusu durusu za historia. Na leo tunadurusu na Abdallah Mkokoi. Mimi napenda kumuita mjukuu wa Shaaban Robert, kama vile miaka kadhaa mwenyewe alivyokuwa anapenda kujiita kwa namna ambavyo alivyokuwa amevutiwa na usomaji wa vitabu vya nguli huyu Amanju Shaaban Robert ya mbaba wa fasihi ya lugha ya Kiswahili. Bwana, kubwa ni kuhusiana na utunzi wa vitabu. Abdallah Mkokoi amekuwa ni mtunzi wa vitabu kama vile simulizi la Chinga, akiwaeleza vijana ambao wanaishi pembezoni mwa fukwe za bahari ambao wanapenda kwenda Ulaya lakini hatimaye wanaambulia kuishia kusini mwa Afrika. Lakini amekuja na Kisangani akieleza pia kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo pengine ndiyo yanayowatambulisha wa Afrika katika mila, desturi na vitu vingine kadha wa kadha, akieleza kama vile jamii za Waafrika kwenda kuchota maji katika maeneo ya mapolini mbali na majumba. Sasa hivi tuna kampeni nasema mtue mwanamke ndoo kichwani. Sasa vitu kama hivyo huenda alifocus vitu fulani kama hivi vya kijamii za Kiafrika, lakini Abdallah Mkokoi ni mwanamajumui wa Kiafrika. Sasa hivi Abdallah Mkokoi amekuja na Dafina za Saisame akieleza masuala ya historia na namna ambavyo malikale zinavyoweza kutunzwa na namna ambavyo watumwa, wakimbizi na namna vingine kama hivyo. Lakini ukiacha mambo mengine yote, Abdallah Mkokoi ni mwalimu wa kufikirika. Sasa sijajua ataliwekaje hilo mwenyewe. Abdallah Mkokoi, karibu kwenye Sambaza Ufahamu Online TV na hizi ni durusu durusu za historia. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Ndio.
Mimi kama ulivyotangulia kunisema kwa majina naitwa Abdallah Mkokoi, ni mwana majumui, lakini pia mimi ni mwandishi. Nimefanya kazi kadhaa. Nina andiko langu la kwanza kama ulivyotangulia kulitaja ni Chinga, ambacho kimsingi ni kitabu chenye nadharia ya usasa ambayo inaelezea maisha ya vijana wengi ambao wanapatikana hususan katika pwani ya Afrika Mashariki wenye mlengo wa kutaka kusafiri kwenda katika nchi za mbali ughaibuni, lakini njia na utaratibu ambao wanautumia kutaka kusafiri ni kuzamia. Changamoto wanazokutana nazo katika pilikishani zao za maisha ndizo zilinifanya niweze kuandika na kuweza kuwafikishia wananchi wangu au jamii ambayo inanisomea vitabu vyangu. Lakini mbali na Chinga nikaandaa kitabu kingine ambacho ni Kisangani. Kisangani ni kitabu cha ukale, kinaelezea mila na desturi za watu ambao waliishi kabla ya ukoloni. Watu hawa hawakuwahi kusafiri kwa kutumia gari, meli wala baiskeli. Aghalabu waliweza kusafiri kwa kutumia kiruka njia. Aswai, kama ulishawahi kupata kusoma kitabu cha Kisangani, mule ndani kuna mhusika nimemtengeneza anaitwa Kiruka Njia. Kiruka Njia huyu ana uwezo wa kukutoa leo hapa, lakini baada ya sekunde kadhaa ukawa Mwanza. Yupo katika kitabu cha Kisangani.
Ndio.
Lakini mbali na kitabu cha Kisangani, Aswai, nina kitabu hiki ambacho leo tumekuja kukidurusu kinaitwa Dafina za Saisame.
Dafina Saisame. Naam.
Naam.
Naam, karibu. Wazo la Dafina za Saisame ilikuwa ni nini hasa? Kuitazama Dafina za Saisame, wakazi wa mji wa Lindi na Watanzania pia wanapenda wapate nakala ya Dafina za Saisame. Sasa wanataka kionjo cha Dafina za Saisame. Je, msanii wa muziki, mchongaji wa vinyago, msusi na watu wengine kama hao, ni mahala pao kusoma kitabu cha Dafina za Saisame umewagusa. Je, hawa wavuja jasho wa Kiafrika wanataka kuangalia kwenye Dafina za Saisame wanahusika? Karibu tuizungumzie Dafina za Saisame.
Naam, Dafina za Saisame ni riwaya ya dhati ambayo watu wa rika lolote wanaweza wakaisoma, watu wa jamii yoyote wanaweza wakaisoma, lakini humu ndani sikuacha kuelezea ushamba wangu, kwa maana kila nilichokizungumza humu hakikukwepa kumdogosha mzungu.
Kwa sababu mimi imani yangu ni kwamba mtu mweusi ni bora kuliko mzungu. Mtu mweusi ambaye nimemzungumzia humu, nimemzungumzia yule mwenye maarifa makubwa kuliko hata kabla ya ujio wa wazungu. Kwa maana mtu mweusi aliyetajwa humu katika Dafina za Saisame ni yule ambaye ana uwezo wa kuielezea jamii yake kutokana na mila na desturi ambazo zimemkuza. Katika kitabu hiki watu watapata nafasi ya kufahamu utamaduni, watu watapata nafasi ya kufahamu swala la malezi, lakini kubwa zaidi watapata kuifahamu nafasi ya mwanamke. Humu nimemchora mwanamke ambaye mhusika mmoja anaitwa Tanaruza. Tanaruza ni mtoto wa mzee Jabir ambaye ni Mshirazi kutoka Soteni, lakini mama yake ana unasaba na nchi ya Somalia, lakini baba yake ni Mswahili lakini ni Mshirazi wa Soteni. Ukisoma hapa utaona namna gani Waswahili wanaopatikana katika upo wa pwani ya Afrika Mashariki waliweza kuchangamana na wageni kutoka miji mbalimbali hususan ya pwani, bara Hindi pamoja na magharibi ya mbali. Sasa katika kitabu hiki tunaelezea mwingiliano wa zile tamaduni na namna ambavyo ziliweza kuleta athari katika jamii zetu za Kiafrika.
Dafina za Saisame hasa inapomgusa mwanamke na hasa tuko katika kipindi cha kuelekea siku ya wanawake duniani. Twende tumuelezee mwanamke alivyochorwa kwenye Dafina za Saisame.
Humu mwanamke ameonyeshwa kama kiumbe duni, kiumbe ambaye hana maamuzi. Lakini kubwa zaidi ni namna gani ambavyo mwanamke ameupokea utamaduni na kutaka kuishi ndani yake. Nimewaagiza wasomaji humu waweze kumpa thamani yake mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambacho hakihitaji kubezwa. Mwanamke ni kiumbe ambacho kinahitaji kubembelezwa, inahitaji kupendwa, kinahitaji kupewa nafasi ya kujielezea kama walivyokuwa watu wengine katika jamii. Kwa hiyo tukielekea katika siku ya wanawake, ni vyema watu wakakipata kitabu hiki cha Dafina za Saisame, wakamwona Tanaruza anasema nini humu, Tanaruza amechorwa vipi. Tanaruza humu ameelezewa kwamba ni mtu ambaye alisimamia msimamo wake mwanzo mpaka mwisho. Wanasema yeye ni Mshirazi kutoka Soteni, lakini alikuwa na Uarabu ndani yake kutokana na mchanganyo wa asili.
Twende tumtazame nafasi ya mwanaume aliyochorwa katika malezi na vipengele kama hivyo katika maadili ya Kiafrika, tukielezea hasa tukigusia umajumui wa Kiafrika kumwelezea mwanaume, kwa sababu mwanamke anapokaa anakuwa na furaha zaidi anapokuwa mwanaume pembeni. Kwa maana hiyo jenda hizi mbili zikichanganyika ndipo furaha ya maisha na malezi inapopatikana. Mpaka leo tukatoka mimi na wewe tukawa tunazungumza tunadurusu durusu hapa katika muundo kama huo. Baba amechorwaje hapo?
Naam, katika riwaya hii ya Dafina za Saisame tunazitaja familia mbili. Familia ya Bwana Jabir babake na Tanaruza, na familia ya Mzee Mansuri babake na Atwabi. Atwabi ni kijana ambaye amekulia Soteni, lakini alipata maarifa kidogo ya elimu ya upili katika mji wa Mombasa, Aldina Vislam Secondary School. Lakini katika malezi yake baba yake alimfundisha kusoma alif fataa kwa kijiti. Aliweza kumwelekeza yalo mema na kumkataza yaliyokuwepo mabaya. Tunaona nafasi ambayo wanayo wazazi katika kuwashape au katika kuwatengeneza vijana wao. Light kwamba kama Mzee Jabir angepata wasa wa kumsemesha kijana wake Tanaruza katika misingi ambayo Mzee Mansuri alimueleza kijana wake Atwabi, basi hata yale ambayo yalikuwa yanamtokea Tanaruza asingeweza kumtokea. Kwa sababu katika kitabu hiki tunasema kuna sehemu wanasema malezi ambayo alikuwa anayapata Tanaruza kutoka kwa baba yake yalimvika vazi la utawa, utawa ambao ulimfanya awe hana kauli kila akikutana na mwanaume. Tanaruza alikuwa hawezi kusema kitu chochote akikutana na mwanaume. Ilifikia pahala kila mwanamume aliyekutana na Tanaruza alikuwa tayari kufungua hisani yake, na Tanaruza hakusema hapana, kwa sababu tu kutokana na malezi ya uoga ambayo alifundishwa na baba yake kila anapokutana na mwanaume. Tofauti na Mzee Mansuri. Mzee Mansuri alipata wasa, anasema kila ikifika kipindi cha ibada alikuwa akiswali, lakini mbali na kujiombea yeye nafsi yake, alipata wasa kuombea wazazi wake wawili pamoja na kijana wake Atwabi. Kwa ni vitu ambavyo tunaviangalia katika jamii zetu za Kiafrika kwamba wazazi wanao nafasi ya kumtengeneza kijana. Yaani malezi ya vijana wetu wa leo Au malezi yetu sisi leo yanaenda kuonesha uhalisia wa watoto wetu wa kesho.
Hizi ni durusu za historia.